Hakuna kipindi kigumu sana kama kipindi ambacho watu uliowategemea kwenye maisha yako wakiwa wameondolewa au wameondoka. Hiki ni kipindi ambacho tunaona watu wengi huwa wanalia, wengine wakilalamika, wengine wakilalama, wakisema kwa nini umeondoka? Nipo kukuambia kitu kimoja. Majira tulionayo ni majira ambayo ni ya kumpa Mungu nafasi kubwa sana, na ni majira ambayo unatakiwa kuwekeza kwa habari ya Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu katika kitabu cha Mhubiri anasema kuna nyakati za kupata na kuna nyakati za kukosa, kuna nyakati za kuvuna na kuna nyakati za kukosa hata mavuno, kuna nyakati za kulia na kuna nyakati za maanake. Kujifunza nyakati ambazo utawakosa watu, unatakiwa kumtazama Mungu. Kujifunza nyakati ambazo utakosa fedha, unatakiwa kumtegemea Mungu. Kujifunza nyakati ambazo utakosa kitu chochote kwenye maisha yako, unatakiwa kujifunza kumtegemea. Amelaaniwa mtegemea mwanadamu na kumfanya mwanadamu kuwa kinga yake. Huyu mtu amelaaniwa, lakini amebarikiwa mtu yule amtegemea Mungu. Anataka kila mwanadamu, hata kama atakosa, hata kama kuna vitu vitaondoka kwenye maisha yake, ajifunze kwamba bado yeye yupo, bado yeye ni tegemezi. Kwa nini Mungu anakizungumza zaidi? Ni kwamba Mungu anatufundisha namna gani ya kuendelea kumtegemea yeye mara tu vitu vinapoondoka kwenye maisha yetu. Jifunze sana kumtegemea Mungu katika nyakati za kumiliki na kutawala, na jifunze kumtegemea Mungu katika nyakati ambazo hauna kitu chochote, kwa sababu Mungu ni mwaminifu, hawezi kuacha uaibike. May God bless.